Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Kamanda Valentino Mlowola wakati wa kongamano la wanafunzi kuhusu mapambano dhidi ya rushwa, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu.
Sheria ya rushwa na mapambano yamekuwa yanaendelea, yanabadilika kadri ya muda unavyokwenda. Leo hivi sasa tulikuwa na miaka fulani ya 70 kulikuwa na kikosi cha kupambana na rushwa. Tulikuwa tunaandaa hii mitego hii, unakumbuka eh? Tunaandaa mitego, tunaenda kukaa mahali kuvizia watu wanaopokea rushwa tunawakamata. Lakini angalia changamoto za sasa, hela inakwenda kwa Tigo Pesa. Lazima tubadilishe mbinu. Social problem yoyote haiwezi kuwa wiped out kirahisi namna hiyo. Ni hatua zinachukuliwa za udhibiti.
Naye waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako, ambaye alikuwa mgeni wa heshima, amesema vijana wanapaswa kufundishwa mapema madhara ya rushwa na hasa mashuleni ili kuweza kuwa na kizazi chenye maadili.
Kama mambo ya maadili katika somo la uraia. Somo la uraia linakuwa na mambo mengi na ndani yake kunakuwa na maadili, lakini tunaona kwamba somo la uraia peke yake halitoshi kwa sababu changamoto ambazo tunazikabili katika jamii kutokana na mmomonyoko wa maadili ni kubwa mno. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya ziada zaidi tu ya yale maarifa ambayo mwanafunzi anayapata katika somo la uraia.
Awali, afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya ununuzi wa umma Dr. Laurent Shirima amesema kwa sasa vitendo vya rushwa vinaweza kubainika mapema kutokana na mfumo wa manunuzi kuwa wa wazi.
Kinachosaidia sana sasa hivi ni kwamba vitendo hivyo vinabainika kutokana na mifumo iliyowekwa na sheria, kanuni na taratibu za manunuzi. Kwa hiyo utasikia sana mambo ya rushwa yakitajwa kwenye manunuzi kwa sababu yanaonekana wakati tunapofanya ufuatiliaji na kaguzi zetu. Hapo mwanzo kabla ya kuwepo kwa mifumo ya kusimamia manunuzi, ilikuwa rushwa ipo lakini haijulikani kirahisi.
Baadhi ya wanafunzi walioshiriki katika kongamano hilo wamesema limewasaidia kujijengea uwezo na kujua madhara ya rushwa.
Makongamano kama haya yanatusaidia sisi wanafunzi kupata experience kwanza ya kuwa kwenye makongamano, maana tumezoea kwamba watu wengi wanaokuja kwenye makongamano ni wale wanaosoma vyuoni na sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi sisi wanafunzi wa primary na sekondari tumepewa nafasi za kuja sehemu kama hizi, tunapata elimu.
Tunakukuzeni nyinyi na maadili yaliyokuwa mazuri ili mje mtutengenezee taifa lililokuwa zuri kama mlivyolikuta au zaidi ya hapa mlipolikuta.
Ni katika kongamano hili ambalo limehusisha wadau mbalimbali wakiwepo wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuweza kujua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakajiepusha na vitendo vinavyohusiana na rushwa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.